Karibu mtazamaji. Taarifa za jioni ya leo ni mie Beatrice Gatonye Ngetich pamoja na mwenzangu Brian Moraro kwa lugha ya ishara. Karibu. Rais William Ruto ametoa wito kwa nchi wanachama wa shirika la COMESA kubadili mbinu za utekelezaji biashara kwa kukumbatia usasa ili kuimarisha kiwango cha biashara katika kanda hii. Tazama taarifa hiyo.
Akiongea leo kwenye kikao cha 22 cha kongamano la viongozi kutoka nchi wanachama wa shirika la COMESA mjini Lusaka, Zambia, Rais William Ruto alisema shirika hilo linapaswa kukumbatia mbinu za kisasa ili kuimarisha biashara baina yao.
We have a historic opportunity to join forces in building the capacity of every player along the value chain, especially as regards ability to comply with competitive standards and to harmonize our standards and regulatory frameworks. In so doing, we will enhance the competitiveness of our products and enable them to penetrate regional and international markets.
Rais Ruto alizitaka nchi wanachama wa COMESA zilizo na jumla ya idadi ya watu milioni 580 kuimarisha biashara baina yao na kutilia maanani suala la kuongezeka dhamana ya bidhaa.
We have a few sectors where value addition is entrenched, and we need to expand the areas where we add value to our primary products. Additionally, weak regulatory frameworks, rampant non-tariff barriers, and weak technological capacity contribute to our underperformance in value addition and therefore in trade.
Aidha, alihimiza shirika la COMESA, Jumuiya ya Afrika Mashariki na shirika la SADC kuimarisha kufanikisha utekelezaji wa mkataba kuhusu biashara huria katika kanda hii.
We can consolidate this market into the TFTA that will give us 720 million people with a GDP of 1.3 trillion, and we can create a huge market that can be competitive with other markets globally.
Viongozi waliohudhuria kongamano hilo walisifia juhudi za kupanua soko ili kupunguza gharama ya utekelezaji biashara.
That is why all of us agreed that our only chance of improving our position is to leverage the strength in our numbers, to integrate our economies urgently so that we have collective resilience against unpredictable external forces that are coming against us with greater and greater frequency over time.
We need to leverage the economies of scale presented by the size of our region, just the sheer size of our region, with a population of around 583 million people, a gross domestic product of over $800 billion.
Kongamano hilo ambalo kauli mbiu yake ilikuwa ushirikiano wa kiuchumi liliangazia zaidi masuala ya uwekezaji, kuongeza dhamana ya bidhaa na utalii. Bentroy Njue, Darubini.